Okay, tunafahamu kwamba usiku wa kuamkia siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwenye industry ya muziki duniani. By the way, kulikuwa na tuzo za Grammy ambazo zilikuwa zinafanyika pale nchini Marekani, na watu wengi ama wasanii wengi wameweza pia kuchukua tuzo zao na performance nyingi za kipekee kabisa ziliweza kuonyeshwa katika usiku wa jana. Lakini kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba kuna ndoto pia za mastaa wakubwa kwenye mioyo yao. Yani unaweza ukawa una jina sawa, lakini unatamani kumuona mtu ambaye pia ni ana jina kama wewe, lakini hujawahi kupata bahati ya kuweza kumuona, kama tulivyokuwa na wishes watu wengine ambao ni watu wa kawaida tu kwamba man, natamani kumuona Diamond, natamani kumuona Wizkid, natamani kumuona Davido. Ndiyo ilikuwa ndoto ya msanii mkubwa wa muziki wa pop, mwanamke huyu ambaye anaitwa Adele. Nadhani watu wengi sana watakuwa wanamfahamu kwa sababu ya nyimbo zake za mapenzi, za kuhuzunisha na vitu kama hivyo hapo. Sasa ndoto ya Adele ilikuwa ni kuweza kumuona mwigizaji lakini pia aliyekuwa superstar wa mieleka Dwayne Johnson, ambaye watu wengi wanafahamu kwa jina la The Rock, na yeye pia anapenda kumuita The Rock. Na Adele alishawahi kufunguka pia kwenye mahojiano ya pale YouTube na moja kati ya channel kubwa za nchini Marekani. Alishawahi kuzungumza na kusema kwamba ndoto yake ni kuja kumuona Dwayne Johnson macho kwa macho, yani uso kwa uso. Umeona eh? Sasa siku ya jana, kumbuka pia ilikuwa ni siku, I mean, siku ya juzi ilikuwa ni siku special sana kwa Grammy nomination, wale wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy baada ya kuchukua tuzo. Lakini pia kikubwa ni kwamba Adele pia aliweza kupewa tuzo ya Best Solo Performance Artist kwa upande wa mwaka 2022. So aliweza kuchukua pia tuzo ya Grammy kupitia nomination hiyo hapo ya the Best Pop Solo Performance. Kitu ambacho kilikuwa special siku ya juzi ni pale ambapo mtangazaji Trevor Noah, ambaye yeye tunafahamu ni mchekeshaji wa muda mrefu sana, aliposema kwamba ndoto za Adele zilikuwa ni kumuona Dwayne Johnson. Umeona, alishawahi kuzungumza kupitia interview yake, lakini nasikitika kwamba leo sipo na Dwayne, leo tupo na The Rock kwa sababu ni mwamba aliyetuna. So Adele hakuamini kuweza kumuona The Rock uso kwa uso, mpaka machozi yalitaka kumdondoka bibie huyo Adele. Hapo umeanza kupata picha kwamba kumbe hata watu ambao hata kama kuna tajiri basi kuna vitu pia anatamani kuvifikia. Unaweza kumuona mtu ana pesa ndefu, lakini kumbe kuna vitu anatamani siku moja pia aweze kuvifanya ama aweze kuviona. So Adele ni superstar mkubwa, lakini alitamani pia kumuona siku moja The Rock, na ndoto yake nadhani iliweza kutimia usiku wa Grammy, kwa sababu aliweza kukutana na The Rock kama unavyoona kwenye video hapo. Ilikuwa ni siku poa sana kwa Adele, na nadhani pia itakuwa ni historia kwenye maisha yake kwa sababu alishaiapia na imetokea. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Niambie wewe kwenye maisha yako unatamani kumuona nani live kwa live, ama unatamani kufanya kitu gani ambacho utakuwa happy ama utahisi kweli umeweza kukamilisha part of kitu ambacho ulikuwa unatamani kiweze kutokea. Thank you for your time. Hii ilikuwa ni ndoto ya Adele.
The Rock? Adele meet The Rock, The Rock meet Adele. First time ever.